Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana litukuzwe. Ewe baba, ewe mama, ewe kijana, ewe mtoto, ewe mzee ambaye umeweza kutega sikio lako kusikiliza juu ya kile au ule ujumbe ambao Mungu amekusudia au amekusudia wewe mama, baba uweze kupata siku na majira kama haya na nyakati kama hizi. Kwa majina ninaitwa Mama Mchungaji Angel Shubi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima. Nina neno nawe tena siku ya leo, tarehe kama hii na mwezi kama huu na mwaka kama huu, juu ya ukiwa uliokusudiwa na Bwana. Asomaye na afahamu. Tuone katika Biblia Takatifu kwenye ile Danieli 9:2, Danieli katika kuvisoma vitabu akapata ufahamu wa hesabu ambao neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa Yerusalemu, yaani miaka 70. Huu ndio ujumbe wangu ambao leo nataka nikufikishie ndugu msikilizaji, mama, baba, kijana, mzee, mahususani kabisa juu ya swala zima la ukiwa uliokusudiwa na Bwana, na asomaye na afahamu. Katika kuvisoma vitabu na Danieli kupata ufahamu, tuone kilichojiri baada ya kujua ukiwa umekwisha kukusudiwa katika Danieli 9:3 ule mstari wa 6. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika kile kitabu kitakatifu cha Danieli 9 ule mstari wa 3 na ile aya ya 6. Nitasoma. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Hapa tunaona baada ya Danieli kupata ufahamu na kujua tarehe na ile siku ambayo Bwana alikuwa amekusudia Yeremia nabii kutimiza ukiwa Yerusalemu, aliamua kuingia magotini, kufunga na kuomba na kuvaa magunia, akimsihi Mungu juu ya swala zima la ukiwa ambao ulikuwa umekusudiwa. Ule mstari wa 4. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikae maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Kwa tunaona kwamba ukiwa umekusudiwa na Yohana Danieli, baada ya kusoma vitabu akagundua kwamba ukiwa huu umekusudiwa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya watu wamejikuta wamemwacha Mungu na wamemsahau Mungu. Ndugu msikilizaji, tunaweza tukaona hata katika ule mstari wa 6, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba alifikia hatua akagundua kwamba wapo manabii ambao Mungu alikuwa amewatuma, amewaagiza wakati huo, ambao hata hivi leo amewaagiza watu kusema na wewe, kuzungumza na wewe juu ya swala zima la kuacha dhambi, kubadilisha njia, namna unavyotenda, namna unavyoishi, namna unavyofanya. Lakini tunaona pamoja na kuomba dua ile na kuomba rehema na kuomba toba na msamaha juu ya kutambua kwamba ukiwa umekwisha kusudiwa. Tuone zaidi katika Biblia, baada ya Danieli kuomba rehema na msamaha kwa ajili ya wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi hiyo, kwenye ile Danieli 9 mstari wa 20 na ile aya ya 26. Tuone kwamba baada ya kuomba rehema, baada ya kuomba msamaha, baada ya kuomba dua kwa ajili ya wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, tuone kilichojiri kwenye ile Danieli 9 ule mstari wa 20 na ile aya ya 26. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza. Tunaona kwamba Danieli anasema wakati alipokuwa anaomba alimuona mtu yule Gabrieli, na tunajua kwamba Gabrieli ni malaika wa taarifa. Anasema tulimuona katika hapo nilipomuona katika njozi hapo kwanza, akirushwa upesi alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Kwa hiyo tunaona alikuwa anafunga ule wakati alipokuwa anatazamia kufungulia. Tunaona malaika Gabrieli, malaika wa taarifa, akaja akamgusa ili ampe taarifa juu au hususan juu ya ule ujumbe aliokuwa amepata kwa habari ya ukiwa uliokuwa umekusudiwa na Bwana Yesu. Asomaye na afahamu. Anasema hivi kwenye ule mstari wa 22, akaniagiza akaongea nami. Malaika Gabrieli akamwagiza na akaongea naye akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Na mimi nayekupa ujumbe huu baada ya katika kuvisoma vitabu, kusoma Biblia, nimekuja leo ili nikupe akili upate ufahamu juu ya rehema na toba na msamaha ambazo umejikuta ukiwa unamwomba Mungu kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya wafalme wetu, kwa ajili ya watu wote wa nchi hii. Hapa tunaona anasema kwenye ule mstari wa 23, mwanzo wa maombi yako ilitokea amri. Bwana anasema mwanzo wa maombi yako, ewe ndugu msikilizaji, mama, baba, mchungaji, mwinjilisti, mtume, nabii, hapa tunaona mwanzo wa maombi yako ilitokea amri. Nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Hapa tunaona kwamba umepashwa na wewe habari leo. Habari hii ulipaswa na wewe ipate, kwa maana umependwa sana na Bwana. Basi anasema hivi, itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Juu ya ujumbe ambao ninakufikishia siku ya leo, ya kupasa upate ufahamu na kujua na kutambua juu ya maono haya. Ule mstari wa 24 anasema muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako. Ewe mama, ewe baba, ewe mchungaji, ewe nabii, ewe mtume, ewe mwinjilisti, ewe imamu. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako. Watu wako ambao unajua una watu, una kondoo nyuma ambao Mungu amekusudia uwatunze, uwape neno, uwapande, waweze kumea na kustawi kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Ewe mchungaji, iwe nabii, iwe mtume, tunaona kwamba katika majuma ya 70 Bwana amekusudia makosa ya watu wako, ya kondoo wako yakomeshwe. Maana yake waache dhambi, waache uovu, waache uzinzi na uasherati na matambiko na mazindiko na kuabudu miungu mingine na sanamu, na kufanya upatanisho kwa ajili ya huo uovu. Yaani uachane na dhambi upate upatanisho tena na Mungu wako, na kuleta haki kwa wanaotakiwa kupata haki juu ya taifa, juu ya nchi na juu ya watu ambao Mungu amekupa. Ewe ndugu msikilizaji, ewe mchungaji, ewe nabii, ewe mtume na mwinjilisti, na yeyote ambaye ametega sikio kusikiliza ujumbe huu. Hapa anasema ili kutia muhuri kwenye ile Danieli 20 mstari wa 24. Hapa tunaona anasema ni kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Kumbe tunaona katika majuma ya 70 ambayo yameamriwa juu ya watu wako, juu ya wachungaji wako, juu ya mitume wako, juu ya kondoo wako, juu ya malisho ambayo Mungu amekutuma wewe, ukiwa kama mchungaji, ukiwa kama nabii, ukiwa kama mtume, ukiwa kama mtu ambaye Mungu amekupa dhamana ya kuongoza watu wake. Uje upate na kujua kwamba Mungu amekusudia kukomesha dhambi na kuambia watu ukweli juu ya makosa ambayo wanayafanya ili upatikane tena upatanisho. Amen, amen. Hapa tunaona katika ule mstari unaofuata wa 25. Hapa Bwana anasema basi ujue na ukufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu iliyoharibika, iliyochafuka, iliyoingia katika mambo ya dunia hii na kumsahau Mungu, hata zamani zake Masihi aliyekuwa mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia zake kuu na andaki, naam katika nyakati za taabu. Hapa tunaona tupo pia katika nyakati za taabu, za dhiki, za udhia. Ukiyaona matetemeko baadhi na sehemu na sehemu, maeneo na maeneo, taifa kupigana na taifa jingine, kuna vitu vinatakiwa tuvitengeneze. Kuna watu tunatakiwa tuwatengeneze, tuwape neno la kweli, tuambie acheni dhambi, acheni uovu, mwelekezeni Mungu aliyewaumba akawafinyanga kwa mavumbi ya ardhi, akawapulizia pumzi ya uhai, mkawa nafsi hai. Yawapasa mumwelekee tena na kujua kwamba yupo na yu tayari kurudi. Tunaona katika ule mstari wa 26, na baada ya yale majuma 62, baada ya Yerusalemu ambapo Bwana anasema ujengwe tena, uambiwe ukweli tena, uambiwe tena acha dhambi, acha uovu, acha mambo ambayo mbele za Mungu ni machukizo mbele zake. Hapa tunaona katika ule mstari wa 26, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali. Ewe Masihi, ewe mchungaji, ewe nabii, ewe mtume, Mungu anasema yupo Masihi ambaye atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu. Hapa tunaona kwamba atakatiliwa mbali na atajikuta hana kitu. Vile alivyokuwa akivitazamia atakuta hana. Hapa tunaona mbali na Masihi huyu kukatiliwa mbali na atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake kutakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo, ukiwa umekwisha kukusudiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya Masihi kukatiliwa mbali pamoja na gharika litatokea na maangamizo juu ya patakatifu, na mwisho wa yote hayo kutakuwa na gharika, na mwisho wa haya yote pamoja na gharika lile vita vitakuwapo, ukiwa umekwisha kukusudiwa. Kwa hiyo ninaweza nikakwambia kwamba kutakuwepo na gharika, na ukiwa umekwisha kusudiwa, baada ya Masihi huyu kukatiliwa mbali pamoja na vitu vyake vyote. Usikie ujumbe huu, ewe Masihi, ewe mtumishi wa Mungu, ewe mtume, ewe nabii. Haijulikani kwamba au huwezi kutambua kwamba wewe ambao umesikiliza hili kama Masihi, kama mtume, kama nabii, yamkini wewe ndio unayehusika kukatiliwa mbali pamoja na vitu vyako vyote, kwa maana Mungu amekusudia haya yote. Ndio maana ninaweza nikakwambia kwamba ukiwa umekwisha kukusudiwa na Bwana, na asomaye na afahamu. Tuone katika kipengele kinachofuata katika Biblia chanzo kilichopelekea mpaka ukiwa kukusudiwa. Chanzo ni nini? Sababu ni nini?
Hata ukiwa kukusudiwa na Bwana. Katika ile Mathayo 24 na ule mstari wa 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndio maana ninaweza nikasema na wewe tena kwamba lipo chukizo la uharibifu limesimama patakatifu pasipo lihusu. Ndio maana hata ukiwa huu umekusudiwa na Bwana. Na kwa sababu ya uharibifu ule kusimama patakatifu, na kwa sababu ya kosa la Yakobo, yote yametupata. Yote ambayo tunayazungumzia hususani juu ya ukiwa uliokusudiwa na Bwana, lipo kosa alilolifanya Yakobo, na alipofanya kosa hili ndipo yote yamekusudiwa kutokea katika ile Mika 1 na ule mstari wa 5. Anasema hivi: kwa sababu ya kosa la Yakobo yametokea haya yote, na kwa sababu ya makosa ya nyumba ya Israeli. Ni nini kosa la Yakobo? Je, silo Samaria? Na ni nini mahali pa Yuda palipoinuka, sipo Yerusalemu? Ndivyo tunapojua kwamba makosa haya yametokea kwa wale ambao Mungu aliwapenda, aliwapa dhamana, aliwapa kuwachunga na kuwalisha kondoo wake. Kwa yupo Yakobo aliyekosa mpaka haya yote tunayoyaongelea kuwa Bwana amekusudia kuachilia ukiwa Yerusalemu. Tuone baada ya kwamba kosa la Yakobo limeshajitokeza na limetendeka, Bwana ameumba tena jambo jipya duniani. Tuone katika maandiko matakatifu juu ya jambo jipya ambalo Mungu ameliumba duniani baada ya kosa la Yakobo. Kwenye ile Yeremia 31 na ule mstari wa 22. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika ile Yeremia 31 na ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Hapa tunaona Mungu anaongelea yupo aliyeasi, yupo aliyemwacha, yupo aliyeenda mbali na maagizo yake na sheria zake na amri zake na hukumu zake. Ndio maana tunaona katika Yeremia 31 na ule mstari wa 22, kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Hapa tunaona Bwana ameliumba jambo jipya. Ni neno la Mungu, sio maneno yangu. Ni Biblia takatifu ndio inazungumza jambo hili. We mwanamama ambaye umeweza kutega sikio lako kusikia, Bwana amefinyanga, ameumba, ameandaa, ametengeneza tayari jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanamume. Hivyo mwanamke uliyetega sikio lako, simama. Wewe ni jeshi. Wewe una uwezo wa kuichoma dunia kwa moto wa Injili. Amka, ungurume kama vile simba awezavyo kunguruma. Ndio maana ninaweza nikakwambia wanawake ni jeshi kubwa. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu.
Maria aliweza kumleta Yesu kwa kumbeba miezi 9 katika tumbo lake. Haishindikani tena we mwanamama ukaweza kusimama ukalitetea jina la Bwana lililotukanwa, lililonajisika, na Mungu akatukuzwa ulimwenguni mote. Mwanamke, simama katika zamu yako na Mungu atakusaidia. Tuone hitimisho la ujumbe huu mfupi kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji popote usikiapo sauti hii. Ni angalizo kwako wewe uliyeona au uliyesikia chukizo la uharibifu limesimama pasipo lihusu katika maandiko matakatifu kwenye ile Mathayo 24:17 na ile aya ya 28. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Anasema hivi: wala aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambao haijawahi tokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako kamwe. Anaposema juu ya swala la kwamba kwa kuwa wakati huo kutakuwako na dhiki kubwa, wakati huo ndio wakati huu tulionao. Na anasema kutakuwako na dhiki kubwa ambayo tokea zamani haijawahi tokea wala haitakuwapo kamwe. Ule mstari wa 22. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Kwa hiyo kwa wewe mama, baba, mchungaji, nabii, mtume, kwa wewe ambaye ni mteule wa Mungu, unaendelea kufuata sheria zake na amri zake na hukumu zake na kuzitenda, siku hizo Bwana wa majeshi anasema zimefupizwa kwa ajili ya wateule. Ule mstari wa 23. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Ninaanza kukuambia kwamba watatokea, na si kwamba watatokea, wamekwisha tokea. Makristo wengi wa uongo, manabii wengi wa uongo, na wakitoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza yamkini hata wale wateule. Bwana asema hivi, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Haya, Mungu anasema wewe uliye pia mteule, amekwisha kukuonya mbele, usije ukaadaika kutoka pale ambapo Mungu amekusudia uwepo, usije ukatoka pale ambapo ulipo kwa kusudi kwamba umeliona lile chukizo la uharibifu au umelisikia, ukajikuta unatoka na kugeuka nyuma na kumwacha Mungu. Ndio maana Mungu anasema katika ile Mathayo 24 na ule mstari wa 25, basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke, yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivi ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo wakusanyikapo tai. Pale unapopaona ndipo pabaya, unapopaona chukizo la uharibifu ndipo lilipotokeza au lilopo, ndipo tai wakusanyikapo. Hivyo mwana wa Adamu yuaja, na hayupo mbali, yupo mlangoni.
Akukute ukiendelea kufanya kazi zake, ukishika sheria zake na amri zake na kuzitenda. Na ndugu yangu katika Kristo, yapo madhara ya kugeuka nyuma. Yapo madhara ya kusikia yuko huku, yuko kule, yupo nyumbani, yupo jangwani. Yapo madhara ya kugeuka nyuma. Kwa mfano, tunaweza tukaona kwa mkewe Lutu katika ile Luka 17:31 na ule mstari wa 32. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Bwana asema hivi katika ile Luka mtakatifu 17:31 hadi 32. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa. Maana yake usishuke kwenda kuvichukua. Na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Pale ulipo, Bwana anasema usirejee nyuma. Pale uliposimama, alipoliitia, akalichagua, akaliweka jina lake, kaa kukute hapo. Kwa maana yeye ni Bwana wa vita na Bwana wa majeshi ndio jina lake. Na tunaona katika ule mstari wa 32, mkumbukeni mkewe Lutu. Aligeuka nyuma akawa jiwe la chumvi. Hivyo usigeuke nyuma popote na vyovyote vyale uliyoyaona au uliyoyasikia au makosa ambayo umeyaona wamewatenda wachungaji wako, wametenda mitume, wametenda manabii, yasije kukufanya ukamsahau muumba wako alipokutoa Misri akakuleta Kanaani, kwenye nchi ya ahadi, kwenye nchi ya asali, kwenye nchi ya utele, kwenye nchi ya mema. Nahitimisha kwa kukuachilia ujumbe huu. Tazama, msalaba tu ndio utupao kushinda na zaidi ya kushinda. Haleluya.